Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamewasimamisha kazi maafisa watendaji watano wa vijiji vinavyounda wilaya hiyo wakidaiwa shilingi milioni 18.9 ambayo ni makusanyo ya mapato ya ndani kwenye halmashauri ya Mbogwe. Kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbogwe Lutandula Kazimoto, diwani wa kata ya Ikungwigazi, akitoa tamko la maazimio la madiwani kusimamisha kazi amesema.
Watumishi watano ambao wanadaiwa fedha za halmashauri shilingi milioni 18,964. Baraza limeazimia kuwa wasimamishwe kazi kuanzia leo mpaka watakapokuwa wamelipa fedha zetu za halmashauri. Nao ni kama ifuatavyo: Elia Macheka Masanja ni veo kutoka Kakumbi, Jacobo Kapongo veo kutoka Irangare, Emmanuel Rajabu veo kutoka Mwakwarule, Justini Malekela veo kutoka Nyamhimbi, John Shukran Shani veo kutoka Nambubi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbogwe Sada Mwaruka amesema atazingatia maazimio ya madiwani na kuongeza kuwa halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha 2021/22 walipanga kukusanya bilioni 1.3, lakini hadi Julai 30 mwaka huu wamevuka lengo kwa kukusanya bilioni 2.3. Mwaruka anasema.
Kwa mwaka 2010 na 2021 2022 Halmashauri ya Wilaya ya Mbogwe ilipanga kukusanya bajeti ya shilingi bilioni 1.57, lakini mpaka tumefikia mwezi Juni tumefanikiwa kukusanya bilioni 2.39.
Mwaruka amewataka watumishi wa halmashauri kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma kwa kuacha tamaa wanapotekeleza majukumu yao. Katika baraza hilo wamerejeshwa watumishi kadhaa. Miongoni mwa watumishi hao watatu ni mtumishi idara ya afya aliyekuwa na likizo ya bila malipo. Nikiripoti kutoka makao makuu ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Enesi Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.